Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Leo tunaongelea kuna hivi vijimambo. Kuna baadhi ya watu wana hivi tabia. Utakuta mtu anapofunga safari anaenda kijijini kwenda kuchukua wafanyakazi. Akishafika kule kwa wazazi wa ule mtoto anawaambia, namtaka mtoto wenu aende mjini, kuna biashara zangu akaniuzie. Kumbe ana biashara zingine ambazo tofauti anazoambia kule wazee. Mtoto wake anamchukua mpaka akishafika pale mjini, haya, anakuja huko anaanza kumuuza, anakuja huko anaanza kumuingiza kwenye mabaa. Akati yule msichana yani ni vile vitu havijui afu hajazoea. Sasa anakuta anamforce. Akikataa akisema mimi siwezi, nipe nauli, nauli sina. Itabidi afanyaje? Amforce yule msichana. Kwa sababu nini? Yule msichana hajazoea yale mambo, ndo kwanza anakuta. Mwingine kashazoea huko kwao, anavaa mwenyewe nguo zake za heshima, kashazoea kuvaa mabaibui, kashazoea kuvaa na yani anajiheshimu tu mwenyewe. Yeye anakuja huko anaanza kumvalisha nguo fupi, anakuja huko anaanza kumuuza, anamuuza, anaanza kuwauza kwa utakuta mtoto mwingine mdogo wa miaka 18 anakuja huko anamuuza kwa mibaba mjitu mizima. Anawauza ili mradi yeye biashara zake zifanyaje? Ziende. Aangalie aone huruma wa ule mtoto, hapana. Sababu anapomfanya vile ule mtoto wa watu kuna magonjwa mengi sana. Itapokuja kumpata janga ule mtoto, yeye anakaa pembeni, mwisho wa siku matatizo anakuja kumtafutia mtoto na familia yake. Kusema kweli vijimambo na kwa sababu vijimambo vizuri. Watu wengi sana wana hivi tabia, tena waache, sio tabia nzuri. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Kama umemchukua kwa nia aje kufanya kazi fulani, basi aje kufanya kazi hiyo hiyo. Sio anakuja huku unakuja kumpa kazi nyingine ambayo mwenyewe hajatarajia. Utakuta yule mtoto mdogo ana mbele ana nyuma, kashafika mjini, hajui pa kuingilia wala pa kutokea. Alafu sasa watu kama hawa, yeye ndio ukishaingia umeingia, hautoki. Na ukipata nafasi ya kutoroka, basi atakusingizia wewe, atakutafutia, atakusingizia kesi hiyo mpaka unajuta. Utasikia anaenda hadi polisi, anakwambia umemuibia hela, ametoroka kaniibia, nilikuwa na milioni 2, kaiba simu zangu, kumbe wote ule ni uongo. Hivyo vitu mtoto hata hajavifanya, katoroka tu yeye kama yeye, hadi nguo zingine kaacha yule mtoto. Ila yeye anaenda kule anajaza maneno, anasema vitu kaibiwa, kumbe hajaibiwa kitu chochote. Jamani, hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni. Niwe baadhi ya watu wenye tabia kama hizi. Sio tabia nzuri kusema kweli. Itabidi muwe na huruma. Alafu sasa utakuta mtu kama huyo, ule mtoto basi anamtumisha ile kazi, akija kuumwa anamwacha pembeni, amsaidii kwa chochote, anamwacha. Kwa hiyo sasa yeye wewe ushamtumia, akienda kule asubuhi, akirudi hela yote atakampe yeye yule mama. Ataka hela yote ya asubuhi yote inafika kwa yule mama, yeye ampi hata 50. Kaja akaumwa, basi muuguze, amuuguzi. Anamwacha vile vile, anamweka pembeni, zidi zidi tu ataenda kuchukua wengine, anaongezea, wewe unaumwa utajua wewe. Maana wagonjwa na vitu vyumba vyao, wewe tena unabaki. Au mwingine sasa unakutana anarudi kwao, anarudi anataa hela, anarudi kule anaumwa, anapagama nini na nini, familia yake kule, wazazi wake ukiangalia kule vijijini, kazi zenyewe wazazi kule ana kazi, anakuja kuwapa nini? Kazi. Akati yeye ndo kafaidika na huyo mtu. Jamani, vijimambo na kwa sababu vijimambo vizuri. Acheni ni mama wenye vitabia kama hivi, acheni. Mtu kama mwenda paka kule, mwambie tu kweli, bwana, mimi nina kazi yangu hii na hii na hii. Kwa mawili, mwenye akubali au akatae. So umfunge funge mtu afishafika huko unakuja kumfundisha kazi nyingine ambayo hajategemea. Jamani, kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri, jamani acheni, sio vijimambo vizuri. Kaumwa msaidie. Utakuta mwingine anamtumia hivyo mtoto wa mtu, basi hata kule wazazi wake wanapiga simu, labda mama yake anapiga simu baba yake, halo mwanangu, mamako huko anaumwa. Yule mtoto anamwambia nani? Yule mama sasa huko mjini, mama kanipigia simu, mama anaumwa, mimi sina hela. Akati sasa wewe mtoto watu vile unamtumia hela zote anakuletea wewe, basi akakwambia wazazi wake wanaumwa, basi mpe hata hela kidogo atumie wazazi wake, umpi? Yaani wewe unajifaidisha wewe tu. Basi jamani, hivyo vijimambo kwa sababu vijimambo vizuri, jamani acheni, sio vijimambo vizuri. Aikwambia na shida mpe, aikwambia mama mimi na shida kiasi fulani mpe, ila hamna, mnakuja mnatumia vibaya.
Nani chakula yenyewe amua pia vyakula kwa wakati. Jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni. Hivi tabia sio vizuri. Tunafunga kipindi, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho.